Wakati Tanzania ikiwa katika mpango wa kuhakikisha unywaji wa kahawa unaongezeka nchini kutoka asilimia 7 ya sasa hadi kufikia 15 ifikapo mwaka 2025, huenda mpango huo usifikiwe kutokana na uwepo wa gharama kubwa za kuingiza mitambo ya viwanda vidogo vidogo inayotumika kuchakata kahawa. Wadau wa kahawa wanaeleza hayo jijini Arusha katika kuelekea siku ya kahawa duniani ambayo huadhimishwa Oktoba mosi hadi 3 ya kila mwaka. Katika msimu wa mwaka 2020-2021, uzalishaji wa kahawa nchini ulikuwa ni tani 73,207 za kahawa safi, ambapo tani 4,029 ndizo zilizotumika kwenye soko la ndani. Hii ni kwa mujibu wa Bodi ya Kahawa Tanzania TCB. Kimolel ni mdau wa kahawa nchini, akilima na kuichakata kisha kuiuza katika soko la ndani na la nje.
Kuitengeneza kahawa hadi ifikie kwa mteja. Kuna kama ya kukaangia, mashine za kukaangia, mashine ya kuchua ile maharage yenyewe tunazihitaji ndani ya nchi ili tufanye kazi kwa ubora zaidi. Kwa hiyo serikali ingesaidia watu wenye viwanda ndogo ndogo sana sana kuna kuingiza vitu ambavyo inafanya Watanzania na jamii inayozunguka kupata ajira. Kwa mfano tukileta mashine ndani ya nchi, sio kwa ni mashine ndio itafanya kazi. Lazima unahitaji watu, mashine yenyewe haiwezi jihudumia. Kwa hiyo itupunguzie kwa mfano kodi za kuingiza mitambo kama hayo nchini. Sisi kama Sana Cafe tunapata kahawa yetu kutoka kanda ya Kilimanjaro. Kahawa yenyewe haisaidii kuvutia wateja, ila ni process inayotokana tunayofanya ndio inafanya ivutie wateja. Mfano kuna ukaangaji. Ile ukaangaji watu wengi wanaunguza kahawa. Sisi tunakaanga kwa ubora inayotakiwa, level inayotakiwa. Ukaangi tukawa kama unakaanga popcorn.
Zaidi ya asilimia 90 ya kahawa inayolimwa nchini inasafirishwa nje ya nchi, huku inayosalia ndio hutumiwa nchini kama kiburudisho. Justin Masonde na Melissa Moleli ni wataalamu wa kahawa.
Justin Masondole ni mtaalamu wa kahawa Sana Cafe. Kwa hiyo inapotoka pale kahawa haitakiwi ikae muda mrefu ikiwa inapigwa upepo. Inatakiwa baada ya kutoka kwenye mashine inaingia kwenye mashine, kwa sababu inapokaa nje kupigwa upepo tayari inapunguza ule ubora wake. Hata ile tunasema aroma yake inapungua. Sasa zile za mtaani nyingi unakuta ni kahawa ambazo zimekaa muda mrefu na aroma yake tayari ishapungua, ishatoka. Kwa hiyo hii hata ukisikia tu harufu yake ni tofauti na zile za mtaani. Muhimu ambazo watu wanapendelea sana ni kama kahawa aina 9, ambapo ni cappuccino, espresso, cafe latte, iced latte, kuna macchiato, mochaccino. Kuwa na mashine si suluhisho. Kuwa mashine bila ya wataalamu ni tatizo, lakini ukiwa na wataalamu ambao wanafahamu mashine kiundani zaidi inakuwa ni rahisi.
Siku hiyo kahawa duniani, sisi kama Sana Cafe tumejiandaa kutoa huduma bora, kuwapa watu elimu, kwa sababu kuna watu wengi hawajui umuhimu wa kahawa au kahawa ni nini au hawaelewi kahawa vizuri kwa undani zaidi.
Wapo wananchi ambao wametumia kahawa kwa zaidi ya miaka 20. Ni kitu gani wamekiona kilichopo ndani ya kahawa?
Kwangu mimi kahawa ni burudani, ina stimulate mwili wangu. Bila kahawa kwa siku sijisikii vizuri, yaani ni aina ya kinywaji kwangu, na kuna kahawa na kahawa, lakini hii hapa ni best.
Kwanza kahawa inatengeneza, inaondoa cholesterol kwenye damu. Kahawa inapeleka, inasafisha cholesterol. Ni nzuri sana kahawa. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na cholesterol, nilikuwa nakunywa kahawa, cholesterol ikawa normal.
Napenda sana kahawa, especially asubuhi, inanifanya nakuwa very active, inanifanya nakuwa na nguvu zaidi, kuconcentrate zaidi, hata kama nimelala nimechoka, asubuhi nikinywa kahawa, my mind is back to being active.
Inaelezwa kwamba ndani ya jiji la Arusha bado hakuna maeneo mengi maalum kwa ajili ya unywaji wa kahawa kama ilivyo vinywaji vingine. Ni muda sasa ya wadau mbalimbali kuwekeza ndani ya sekta hii. Profiti Manga, Wasafi News, Arusha.